Moja kati ya kitu ambacho nakiamini katika maisha yetu ya kila siku ni kwamba ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ni lazima uwe na uwezo wa kuweza kujiuliza ni kwa sababu gani unataka kufanikiwa katika maisha yako. Sasa na watu wengi sana ambao unakuta kwamba wanashindwa kuweza kujiuliza ni kwa sababu gani wanataka kufanikiwa katika maisha yao, ni watu ambao unakuta hawana maono juu ya namna gani wanataka maisha yao yaweze kuwa kwa baadaye. Sasa watu wengi unakuta kwamba tunasaka hela, tunatafuta hela, lakini mwisho wa siku tunashindwa kuweza kujiuliza maswali ambayo yatatusaidia kuweza kuongeza kasi ya kuweza kutafuta fedha ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Na nikwambie kitu kimoja kwamba fedha ni kitu muhimu sana katika maisha yetu, lakini haina maana kwamba inatakiwa kuwa kipaumbele katika maisha yetu, kwa sababu kuna mtu mmoja alishawahi kusema kwamba inabidi kila mmoja aweze kutafuta hela, lakini usisahau kutafuta vitu ambavyo hela haiwezi kununua. Sasa hata katika maisha yetu, fedha ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi katika maisha yetu, ambacho inaweza kutusaidia kuweza kutimiza zile ndoto tulizokuwa nazo. Lakini haina maana kwamba fedha inatakiwa kupewa kipaumbele, kwa sababu mwisho wa siku fedha unapoipa kipaumbele katika kila jambo katika maisha yako, ina maana katika asilimia ndogo sana kuweza kufurahia maisha uliokuwa nayo. Na watu wengi wanadhani kwamba fedha ni chanzo cha furaha katika maisha yao, lakini tukumbuke kwamba fedha sio chanzo cha furaha katika maisha yetu, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza ikawa ni chanzo cha furaha katika maisha yetu. Na fedha inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza ikawa ni chanzo cha furaha, lakini sio chanzo kikuu cha furaha katika maisha yetu. Na ndio maana kuna level kama tatu za furaha. Kuna kitu kinaitwa fulfillment, kuna kitu kinaitwa achievement, na kuna kitu kinaitwa enlightenment. Hizi zote ni level za furaha. Unataka kujua kwamba fedha tu sio chanzo kikuu cha furaha katika maisha yetu, ni jaribu kuangalia matajiri wote duniani kwamba kuna watu wana hela kubwa sana duniani, lakini mwisho wa siku licha ya kuwa na kiwango kikubwa sana cha fedha katika maisha yao, lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya na wanadai ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza furaha kubwa sana katika maisha yao. Na kwa upande huu naweza nikasema kwamba sana sana fedha inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho ni chanzo cha furaha katika maisha yetu, ikitegemea na jinsi tunavyotumia fedha ambayo tunayo katika mikono yetu. Sasa watu wengi fedha ambayo tunakuwa nayo katika mikono yetu inakuwa sio chanzo cha furaha kwa sababu hatujui jinsi ya kuitumia. Lakini pia na wengine fedha inakuwa sio chanzo cha furaha katika maisha yetu kwa sababu tunapenda sana fedha kuliko vitu vingine vya msingi ambavyo unakuta kwamba fedha haiwezi kanunua. Sasa ndio maana siku ya leo mimi nataka niweze kumsaidia yule mtu ambaye kila siku anajiuliza kwamba mimi nitaanzaje kupata fedha ambayo nahitaji katika maisha yangu, au mimi naweza kujiuliza maswali gani ambayo yatanisaidia kuweza kuongeza ile motivation au motisha ya kuweza kusaka fedha ambayo nahitaji katika maisha yangu. Na siku zote kuna maswali matano ambayo unataka kujiuliza kusudi mwisho wa siku uweze kujenga tunasema kama taswira fulani, au uweze kujenga maono fulani ya kuweza kufikisha uweze kupata fedha ambayo unahitaji katika maisha yako. Na kitu cha msingi sana sana katika utafutaji wa fedha ni lazima uweze kujua kujitambua kwanza. Hilo ndio swala la msingi, kwa sababu unapoanza kusaka fedha na haujajitambua, ina maana sana mtu ambaye ana mbegu lakini hajui ataipanda wapi mbegu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima uweze kujitambua, uweze kujua mimi ni nani na nina kipawa gani au na talanta gani ndani yangu mimi mwenyewe. Na ndio maana hivi ni vitu ambavyo utavikuta ndani ya maswali ambayo leo hii nitakushirikisha uweze kujiuliza katika maisha yako. Swali la kwanza ambalo nataka kujiuliza kwa mtu mwenye hari ya kuweza kutafuta fedha katika maisha yake ni kwamba what to do. What to do. Unaposema kwamba what to do ni kwamba utafanya nini. Sasa hili ni swala ambalo linakuja la kujitambua kwamba mimi ni Lazaro au mimi ni Matthew au mimi ni Jacob au mimi ni mtu fulani, lakini mimi nina kitu gani ndani yangu ambacho naweza kukitumia kuweza kuvuta fedha ambayo nahitaji katika maisha yangu. Je, naweza nikaimba? Nina kipawa cha kuimba? Nina kipawa cha kuandika? Nina kipawa cha motivation speaker? Jaribu kujiuliza swali kwamba ili kwamba unaweza ukafanya kitu gani katika maisha yako. Haijalishi ni kwamba kitu ambacho kimesha kufanyika na watu wengine au ambao hakijafanyika, lakini jaribu kujiuliza kwamba unaweza ukafanya kitu gani katika maisha yako ambacho unaweza kukibadilisha kikakupa fedha ambayo unahitaji katika maisha yako. Swali hili baada ya kujiuliza, swali la pili pia ambalo unataka kujiuliza katika maisha yako ni kwamba where to do it. Unaona kwamba umeshajua kwamba nataka nifanye kitu fulani katika maisha yangu, lakini swali la pili ambalo unataka kujiuliza ni kwamba utatumia kile kitu sehemu gani katika maisha yako, kwa sababu unaweza ukajitambua vizuri, lakini vile vile ukawa umejua kwamba mimi nina talanta ya kitu fulani katika maisha yangu, lakini kile kitu unaweza ukakipeleka sehemu ambayo sio sahihi na mwisho wa siku ikakupatia matokeo ambayo sio sahihi katika maisha yako. Mfano mzuri, ngoja nikupe mfano mmoja mzuri sana ambao na imani unaweza ukanielewa. Umegundua kwamba mimi nina talanta ya kuweza kuimba kanisani, lakini mwisho wa siku au nina talanta ya kuweza kuimba gospel songs, lakini mwisho wa siku naenda kuimba mambo ya kidunia, hizi bongo flava na vitu vingine. Ina maana talanta yako umeigundua, lakini umeenda kuitupia sehemu ambayo sio sahihi. Kuna mwingine ambaye unakuta kwamba Talanta yake ni kuwa ni motivation speaker, lakini mwisho wa siku yeye anaenda kuingia katika mambo ya kitu kama labda tuseme ni ya uandishi. Ni vitu vile tofauti. Kuna mwingine ambaye unakuta kwamba ndani yake ana talanta ya uandishi, lakini kuongea hawezi. Na haimaanishi kwamba unaposhindwa kuongea basi imemalizika katika maisha yako, lakini hapana. Kuna wengine wana talanta ya kuandika tu, lakini kuongea hawawezi. That is their talent. Hauwezi ukalazimisha mtu kuweza kubadilisha kitu alichokuwa nacho. Kuna mwingine pia anaweza kujikuta kwamba yeye ana talanta ya kuweza kumshauri mtu, kwamba akikaa na mtu anaweza kumconvince mtu na kumtatulia matatizo yake. That is their own talent, na huwezi kubadilisha vitu kama vile. Lakini unaenda kuitumia ile talanta yako maeneo gani? Ni swala ambalo unataka kulizingatia kama ni mtu ambaye umefocus kuweza kutengeneza kipato katika maisha yako. Lakini pia kitu cha tatu ambacho, au swala la tatu pia ambalo unataka kujiuliza katika maisha yako, kwamba uangalie utafanyaje kile kitu ambacho umeshagundua kwamba unacho na ni sehemu fulani utakwenda kukifanya, kwa sababu wewe unaweza kuwa kwa maeneo fulani na umegundua kwamba mimi hii talanta niliyokuwa nayo nitakwenda kuitumia maeneo mengine tofauti na sehemu uliopo. Sasa inabidi jiulize kwamba utaanzaje kutumia ile talanta uliyokuwa nayo katika ile maeneo ambayo umejua ni sahihi katika utumiaji wa talanta uliokuwa nayo katika maisha yako. Kwa sababu hakuna kitu kizuri sana sana kama kuwa na action plan ya kitu ambacho umegundua kuwa nacho katika maisha yako. Ni lazima uwe na strategic na mipango ya kuweza kujua ni namna gani utatumia kile kipawa ulichokuwa nacho ili mwisho wa siku kiweze kunufaisha katika upande wa kuweza kutengeneza kipato kizuri katika maisha yako. Na hii ni kwamba lazima, mfano kama mimi nimegundua kwamba I'm motivation speaker au mimi labda ni life coach, lakini tawezaje kujitangaza kwamba mimi ni life coach au life coach au motivation speaker na mwisho wa siku iweze kuniingizia kipato? Kwa hiyo lazima niwe na strategy ambazo zitanisaidia kuweza kunikuza katika upande ambao nimeweza kujitambua nipo vizuri. Ni lazima niweze kujikuza, nitengeneze jina kwanza, niwe brand, kwa sababu brand ndio kitu ambacho kinakulipa kutokana na kitu ambacho umegundua unacho katika maisha yako. Uitengeneze kuwa chapa kwamba mtu akiwaza kuhusu tatizo fulani, kama ni akiwaza kuhusu motivation speaker akuwaze wewe. Mtu akiwaza kuhusu life coach akuwaze wewe. Mtu akiwaza kuhusu consultant au mshauri akuwaze wewe. Sasa ni lazima ujue how to do it, kwamba utafanyaje au utaitumiaje ile talanta yako iweze kutangaza ili mwisho wa siku uweze kuvuta watu ambao watakupatia fedha ambao utaitumia katika maisha yako na kufanya mambo mengine ya maendeleo katika maisha yako. Swali la nne pia ambalo unataka kuweza kujiuliza katika utafutaji wa fedha katika maisha yako, au swali ambalo unataka kujiuliza katika utafutaji wa fedha katika maisha yako ni kwamba ni lazima uweze kujua ni lini ambapo utaanza kufanyia kazi kile kitu ambacho tayari umeshajua kwamba nitafanya kitu gani na utakifanyaje pia. Kwa hiyo lazima uweze kujiuliza kwamba ni siku gani ambayo unaweza kuanza. Na unakuta kwamba kuna watu wengi sana ambao wanaweza wakajua kitu walichokuwa nacho katika maisha yao, au wanaweza kujua talanta waliokuwa nayo katika maisha yao, lakini mwisho wa siku wakawa ni watu wa kuweza kughairisha, kuweza kutendea kazi kile kitu ambacho waweza kugundua nacho katika maisha yao. Kwa ni lazima uweze kujidhatiti na uweze ukajua kwamba mimi nataka nianze jambo hili kwa muda gani, na usicheleweshe. Kwa sababu unavyozidi kuchelewesha kwanza ulifanyia kazi jambo ukasema kwamba ni kesho, ni kesho, ni kesho, ndivyo unavyozidi kujivuta kutokulitenda lile jambo ambalo umeweza kutambua unalo katika maisha yako, na ndivyo unavyozidi kujitoa katika nafasi ya kuweza kujitengeneza kuwa huru katika upande wa kifedha. Kuna lazima uweze kujua kwamba sawa, nimeshagundua kwamba mimi niko vizuri katika sekta fulani na nimejua kwamba hii kitu naweza nikakitumia sehemu fulani kwa namna fulani na ikaniletea manufaa mazuri katika maisha yangu. Lazima uweze kujua pia kwamba ni muda gani ambao unataka kuanza ile jambo ambalo umeweza kuligundua katika maisha yako. Usilicheleweshe. Na nakumbuka wakati mmoja nikiwa napitia kitabu cha Mr. Joel Nanauka, niliweza kupata ripoti moja ya profesa mmoja anaitwa James Ferrari, ambaye alisema kwamba asilimia 95 ya watu duniani wana tabia kuweza kughairisha mambo. Lakini katika asilimia 95, asilimia 20 kati ya asilimia 95 watu walioko kule ndani chronic procrastinator, kwamba hawa watu ambao tunasema ni waghairishaji ambao wameshawiva, watu ambao unakuta ni wameshakuwa na tabia ya kughairisha mambo, wamekuwa na tabia ya kudumu ya kuweza kughairisha, kwamba bila kughairisha mambo kwa wanaona kwamba siku haijaenda vizuri au kwamba hawajijisikia raha. Kwa hiyo na wewe pia inabidi uweze kutambua kwamba lazima uweze kuwa na matumizi mazuri ya muda pindi unapotambua kwamba nina kitu fulani nataka nikichukulia hatua katika maisha yangu. Usipende sana kuingia katika asilimia 95 ya watu hao ambao ni waghairishaji wa mambo katika maisha yao. Usipende kuingia kwa watu ambao ni chronic procrastinator, wa kuweza kughairisha mambo katika maisha yao. Ni lazima uweze kuchukulia hatua, ufanye mapema, uanze kuchukua hatua kusudi uanze kuona matokeo ambayo unahitaji katika maisha yako. Lakini pia kitu kingine cha swali lingine la tano la mwisho Ambalo unataka kujiuliza katika maisha yako kama unatafuta fedha, ni lazima uweze kujua kwamba lile jambo utakuwa unalifanyaje, kwa muda gani utakuwa unalifanya ile jambo, kwa sababu hauwezi ukasema kwamba 24 hours utakuwa unazitumia kwa ajili ya kufanya ile jambo. Ni lazima kuna muda utakuwa uweze kujua ni muda huu nitautenga kwa ajili ya kufanya ile jambo, ni muda huu nitakuwa natumia kwa ajili ya kujifunza, muda huu nitakuwa natumia kwa ajili ya kulada kufanya consultation na watu, vitu kama vile. Kwa hiyo lazima uweze kujua kwamba jambo lako ambalo umeamua kuweza kulichukulia hatua, utakuwa unalifanyaje, utakuwa unatumiaje muda katika kulitendea kazi, ili mwisho wa siku liweze kuletea matokeo ambayo unahitaji katika upande wa kifedha. Naamini kwa maswali haya matano ambayo nimeweza kushirikisha katika siku ya leo, kuna vitu ambavyo utakuwa umefunguka, kuna vitu ambavyo utakuwa umevielewa, na inawezekana mara kwanza ulikuwa unapuuzia au ulikuwa hauelewi kinagobaka kwamba vitu hivi vinakuwaje. Sasa ningependa uweze kusubscribe katika channel hii, maana kuna mafunzo mengine mazuri zaidi ambayo ningependa uweze kuyapata na uweze kufungua katika maisha yako. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, life coach, an entrepreneur and an author. Naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.